Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi mannan alladhi khalaqa al-insana wa 'allamahu al-bayan. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashabihi wa man sara ala nahjihi waktafa bihadihi wastanna bisunnatihi ila yaumiddini, thumma amma ba'd. Amma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu mwalimu wetu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na yusia nafsi yangu pamoja na kuhusia nafsi yako katika swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Naam, karibu ndugu mpenzi mfuatiliaji na mtazamaji wa Mulhim TV katika kipindi chako pendwa, kipindi chako bora, kipindi chako kisicho na mfano ndani ya Mulhim TV, wema katika Uislamu. Ungana nami Twabraany Bin Ally katika mwendelezo wa mada yako iliyopita, ahmiyatul qiraati alqurani, umuhimu wa kuisoma Qurani. Tuliishia waqala rasulu ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura. Siku ya Kiyama Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam atamwambia Allah subhanahu wa ta'ala kuwa sisi tumeipuuza Qur'ani, nani atakayekuja kututetea sisi siku hiyo ya Kiyama? Hali ya kuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam atamwambia Allah kuwa sisi tumekipuuza kitabu chake. Ni nani huyo mtetezi wetu? Nani atakayetutetea siku hiyo? Wa an Abi Umama radhiyallahu anhu, na kutoka kwa Abi Umama radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee juu yake, qal, amesema sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amemsikia Mtume Mwenyezi Mungu rehma na amani ziwe juu yake, yaqul, akisema madha qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, nini alichosema Mtume Mwenyezi Mungu rehma na amani ziwe juu yake? Iqra'ul Qur'an, isomeni Qur'ani. Iqra'ul Qur'an, isomeni Qur'ani. Iqra'ul Qur'an, isomeni Qur'ani. Fa innahu ya'ti yawm al-qiyama, hakika hiyo Qur'ani itakuja siku ya Kiyama. Kufanyaje? Shafi'an li ashabi, kuja kumwombea msamaha sahibu yake, kuja kumwombea msamaha rafiki yake kipenzi yule ambaye alikuwa akimsoma duniani. Ahmiyatul qira'ati alqur'ani, umuhimu wa kuisoma Qur'ani, raha iliyoje, furaha iliyoje siku ya Kiyama. Qur'ani inakuja kukutetea wewe tena mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ahmiyatul qira'ati alqur'ani, huu ndio muhimu wa kuisoma Qur'ani. Iqra'ul Qur'an, tuisomeni Qur'ani. Iqra'ul Qur'an, isome Qur'ani. Fa innahu ya'ti yawm alqiyama, hakika hiyo Qur'ani itakuja siku ya Kiyama, shafi'an li ashabi, kuja kumwombea msamaha sahibu yake. Katika hadithi nyingine Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatuambia man qaraa harfan min kitabillahi, atakayesoma herufi katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, falahu hasana, atakuwa na jema moja. Wal hasanatu ashra amthaliha, na jema moja utalipwa sawa na majema 10. La aqulu lakum, Mtume atuambia sisemi kwenu alif lam mim harfun, alif lam mim ile ni herufi, la, walakin Mtume asema alifu harfun wa lamu harfun wa mimu harfun. Ile alifu ni herufi na lam ni herufi na mimu ni herufi. Vipi ukisoma Suratul Fatiha yote? Kama ukisoma tu alif lam mim utakuwa na majema 30, utakuwa na thawabu 30. Vipi ukisoma peji moja angalau kwa siku? Iqra'ul Qur'an, tuisomeni Qur'ani, hakika hii Qur'ani ndio itakuja kututetea sisi siku hiyo ya Kiyama. Ahlul Qur'an, watu wa Qur'ani, vipenzi wa Qur'ani, hum ahlullah, ndio watu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Tuisomeni Qur'ani. Na katika kipindi cha mwanzo tulisema kuwa kuna mambo ya sunna ambayo ukiyafanya mtu utakuwa unajikurubisha zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Miongoni mwayo ni kuisoma Qur'ani, ni jambo la sunna. Na sunna ni mwenendo Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Tuifanyeni sunna kwa sababu ni sunna, na wala tusiache sunna kwa sababu ni sunna. Tuifanyeni sunna kwa sababu ni sunna, na wala tusiache sunna kwa sababu ni sunna. Masahaba walifanya sunna kwa sababu Ni sunna, walifanya sunna kwa sababu ni mwenendo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Walifanya sunna kwa kutaka radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, walifanya sunna kwa kutarajia kupata thawabu kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na walikuwa hawaiachi sunna kwa sababu ukiacha hupati dhambi. Tufanyeni sunna kwa sababu ni sunna, na wala tusiache sunna kwa sababu ni sunna. Ahmiyatul qiraati alqur'ani, huo ndio umuhimu wa kuisoma Qur'ani. Tuondoke na fikra hii, tufanyeni sunna kwa sababu ni sunna, na wala tusiache sunna kwa sababu ni sunna. Wa akhiru da'wana, na mwisho mazungumzo yetu, anilhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mwongozo Qur'ani twawaambia waumini.